Mwanamume alikuwa akimpeleka mke wake kazini, mke wake akiwa hakimu kule Maruku. Mume wake aliona ampeleke kwa pikipiki baada ya kukuta gari lao likiwa na pancha. Sasa kwa sababu lilikuwa jirani, kwa liliwagonga likawakanyaga, wakapasuka pasuka. Mwanamume nasikia alipasuka kichwa kabisa kabisa, na mwanamke mwili mzima kabisa ulipasuka. Nasemekana wote walikufa hapo hapo.
Ni vilio na simanzi vikitawala kwa watoto wa marehemu Geoffrey John na Tumaini John, ambao ni mume na mke waliofariki kwenye ajali iliyotokea katika kata ya Ijuganyondo iliyopo manispaa ya Bukoba. Na hapa tumempata jirani yao anasimulia kwa kirefu hali ilivyokuwa.
Mimi naitwa Joakim Joseph Kahumbi. Mimi nakaa eneo la Custom hapa hapa Bukoba mjini. Huyu aliyekufa pia alikuwa anakaa Custom hapa hapa Bukoba mjini, na amekuwa ni jirani yangu mzuri, rafiki yangu mzuri, na tumejuana familia zote mbili, tumekuwa tukitembeleana. Watoto wake wananijua na watoto wangu pia wanamjua, na amekuwa akitembeleana mara kwa mara. Hawa waliokufa ni mume na mke, na wote nimewajua muda mrefu sana. Tuseme tangu wameingia hapa Bukoba tumejuana na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Na sasa wao wakiwa mume na mke walikuwa pia na watoto watatu. Mtoto mmoja ambaye ni mkubwa na kwa kukadiria na miaka kama 14 au 15 hivi, kwa sababu yuko form 3, bado ni mdogo. Wa pili na yeye ni mtoto wa kiume lakini bado mdogo sana, nadhani yuko darasa la kama sio la tatu ni la 4 sasa hivi. Na mwingine alikuwa bado ananyonya na alikuwa hajaachishwa kunyonya, na sasa wamebaki bila wazazi, sababu wazazi wao wote wamekufa kwa pamoja kwenye accident iliyotokea jana eneo la kule Ibura. Na accident yenyewe ilipotokea ni kwamba mwanamume alikuwa akimpeleka mke wake kazini, mke wake akiwa hakimu kule Maruku. Mume wake aliona ampeleke kwa pikipiki baada ya kukuta gari lao likiwa na pancha. Kwa hiyo wakati wakisafiri nilisimuliwa hiyo kwamba kulikuwa na pikipiki ambayo inakimbiza mkaa, na sasa kama vile sijui ilikuwa ina overtake gari ikaja upande wao ikawagonga na kuwasukuma katikati ya barabara. Na wakati huo sasa kulikuwa na basi lilikuwa mwendoni pia linakuja kutokea Bukoba kuelekea aidha Dar es Salaam au Mwanza. Sasa kwa sababu lilikuwa jirani, kwa liliwagonga likawakanyaga wakapasuka pasuka. Mwanaume nasikia alipasuka kichwa kabisa kabisa, na mwanamke mwili mzima kabisa ulipasuka. Nasemekana wote walikufa hapo hapo. Kwa nilitaarifiwa mimi ilikuwa kama kwenye saa 5:30 au saa 6 hivi mchana, nikiwa eneo fulani kule Kyabitembe. Na baada ya kutaarifiwa nilianza kuwajulisha hata rafiki zetu wengine. Tulianza kufanya taratibu sasa za kupata habari kamili. Ndo tulirudi, mimi nilirudi nikaenda mpaka kwa hao waliokufa. Lakini kabla ya kufika pale niliambiwa watoto wako pale. Kwa hiyo niliwaambia yule aliyenipigia simu nikamwambia wapeleke hao watoto nyumbani kwangu wakae huko mpaka nitakapofika. Na aliwapeleka kweli. Mimi nilivyorudi nikiwa na watu wa mahakama, basi tulishughulika na mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na jamaa zao ambao wako Mbeya na Morogoro, kuwajulisha habari hizo mbaya. Na kwa kweli tuliwajulisha na tukawa tuna wataarifu pia hao watu wa mahakama ambao ni wafanyakazi wenzake na yule mwanamke aliyekufa. Mwanamke alikuwa Mhehe wa Iringa, lakini mwanamume ni wa Mbeya, ni Mnyakyusa. Kwa kweli tulijikuta katika hali mbaya. Mfano familia yangu mimi, mke wangu alilia sana, Hata mimi machozi yalinitoka, na hasa nilivyokuwa nikiwafikiria wale watoto wote baada ya kuwataarifu, kwa sababu mimi ilibidi baadaye niwataarifu tu kwamba hawana wazazi sasa. Na mshituko ule uliwafanya watoto wale wawili wote walilia sana, na yeyote ambaye angewaona lazima machozi yangemtoka tu, kwa sababu ilikuwa inasikitisha mno, na hasa tukifikiria kwamba sasa baadaye itakuwaje kwao. Yani maisha yao yamebadilika kabisa ghafla, kupoteza wazazi wawili wakiwa watoto wadogo namna hiyo, inauma sana.